Kama bado ninatafuta Biblia.
Biblia imepotea.
Iko hapa ndani. Na nawaletea salamu kutoka kwa Kamuro. Nimeenda huko kwa maombi na tumekuwa na wakati mwema.
Asante. Na ukaomba na wanafunzi. Ukaomba na wanafunzi.
Nikaomba na wanafunzi.
Ni hali ya anga tu ndio imetuchelewesha hivi. Tulichelewa zote tu kwa hali ya anga.
Mungu ndio alipanga ni
alipanga tu iwe hivyo.
Nimetaka kutoka mapema, mwinjilisti anasema mchungaji, leo ni siku ya Kamuro. Nikamwambia hapana.
Mimi najua
leo ni siku ya Nasokol. Basi Wakristo wote wa kanisa letu la Emmanuel Nasokol na parokia yetu ya Nasokol, muniruhusu niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sala Yesu.
Sala Yesu.
Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Kristo.
Mungu ameongea nasi. Tulikuwa leo tunaongea na jamaa mmoja penye tulikuwa jana kwa mazishi, na yeye akaniambia kanisa iko na changamoto, siwezi kuja. Nikamwambia hata kama kanisa iko na changamoto, si jana tulifanya ibada ya mazishi, si ibada iliendelea? Hata kama changamoto iko, haizuii injili kuhubiriwa. Hata kama kuko na changamoto, nashukuru Wakristo wa Nasokol, kila mmoja wenu kwa kuwa mjasiri. Hata kwa darasa injili imehubiriwa. Hata wakati padri hayuko, injili imehubiriwa. Hata wakati wa changamoto mumesimama imara. Na nataka niwaambie, miaka 2 haitapita, Nasokol will be the best parish. Hata ninaona matumaini, tutasonga mpaka town. Tutaenda mbele na tutasonga mpaka town. Na kuko na neema ya Mungu hapa. Leo ningependa kusoma kitabu ambacho inaitwa Mambo ya Nyakati ya Kwanza 16 na mstari wa mlango wa 16, mstari wa 11 na 12 peke yake. Hii kitabu, wale ambao wanasomea Biblia wanasema iliandikwa na Tisindet. Tisindet ni kuhani. Kuhani aliyeitwa Ezra. Na yeye aliandika baada ya wao kutoka Babeli. Na akaelezea historia ya kanisa ama la hekalu ya Bwana, kutokea Sauli awe mfalme mpaka wakati mtu anaitwa Cyrus akawaambia warudi Israeli tena, hasa Juda, warudi Yerusalemu na wajenge tena hekalu. Yeye anakumbusha vile Daudi alivyopeleka ile sanduku la agano na akaenda kuweka kwa hema, na yeye aliomba ombi hili. Hata sisi kwa maisha inafikanga pahali tunapitia changamoto au furaha au mambo yanatufanyikia, hatustahili kusahau kuelekeza macho yetu kwa Mwenyezi Mungu. Hii ni ombi ya Daudi, na yeye akaomba akasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote, zikumbukeni ajabu zake alizowafanyia, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Na Mungu alibariki neno lake. Jambo la kwanza, sijui wewe unataka nini kushinda vitu vingine? Yaani kwa sisi, kwa sababu tunasema imegene. Wewe unataka nini kwa vitu vyote duniani? Watu wengi wanataka kusifiwa. Hapa vile tuko sahi kwa dayosisi yetu, wengi wanataka ng'echer. Kiti. Yaani ng'echeret. Kiti. Watu wanataka kiti. Wengine wanataka cheo ya siasa na wanaweza fanya Na wengine wanatafuta raha, na vijana wako na changamoto. Jana tulisikia iko kitu ingine inaitwa kubea. Iko jamaa moja aliniambia alionjako hiyo kitu, ati unaweka kwa ulimi chini, na kuambia ati ile uchungu yenye alisikia kwa kichwa. Na iko ingine imefika Mombasa siku hizi, watu wanalala kama wamesimama. Mtu anasimama na kulala, naitwa watu wanakuwa zombi. Changamoto ni mingi, na vijana sijui wanatafuta nini. Na hao vijana wenye wanatafuta vitu hivyo hata hawaoi, hata hataki chochote, hata blanketi anauza na kitanda na nguo, kwa sababu anataka maneno ya dunia hii. Sisi Daudi anatukumbusha kitu ambacho tunastahili kutaka sana ni mtakeni Bwana. Kwa nini tunataka Bwana? Kitu cha kwanza ni Mungu peke yake ndiye anaweza kutupa neema. Kwa hii dunia tunaishi kwa neema. Leo tumekuwa tukiongea na mzee mmoja, kuko na neema ya kawaida na neema special. Hii mvua ni kwa neema na ni neema ya kawaida. Baraka ya kupata watoto ni kwa neema. Baraka ya hata sisi kuwa na afya njema na kutembea ni kwa neema. Mungu ametupa neema ya kawaida na neema spesheli. Neema spesheli inakuja kupitia wakati tunapokea Yesu Kristo awe Mwokozi wa maisha yetu, na yeye atusamehe dhambi zetu. Tusitosheke na neema ya kawaida, tusitosheke tu na mvua na vitu vingine, tutosheke wakati tutamtaka Bwana atupe neema spesheli. Tukipokea Yesu Kristo atusamehe dhambi zetu, atubadilishe na atupe tumaini la uzima wa milele. Ni neema ndio inaweza kutuwezesha kusamehe wale ambao wametukosea. Ni neema hii ndio inatupa ujasiri ya kuendelea kila siku. Ninaomba wapendwa, kwa neema yake Mwenyezi Mungu tumtake Bwana atupe neema. Neema ni kupokea chenye haustahili. Kitu cha pili, atupe neema peke yake, anatupa pia rehema. Rehema anatuepusha kwa chenye tunastahili. Sijui mimi ningestahili nini. Nilikuwa mtenda dhambi, nilistahili jehanamu, nilistahili kutoishi, lakini kwa rehema zake mimi namtumikia Bwana. Hata wewe kuketi chini na kusikiliza Mungu, kusikiliza neno la Mungu ni kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Tumtake Bwana kila siku kushinda vitu vingine vyote, tumtake Bwana. Kitu cha pili, na nguvu zake. Tunahitaji nguvu za Mungu. Ukiangalia nchi ya Kenya, uangalie dunia mzima, bila nguvu za Mungu hatutafanikiwa. Wazazi watakufa moyo, jamii itapotea. Tunahitaji nguvu za Bwana hata kwa kanisa letu, nguvu ambazo zinashinda nguvu za giza na nguvu za shetani. Tunahitaji nguvu za Bwana, tunataka nguvu za Bwana, na kila siku tukitembea na nguvu za Bwana, Mungu anafungua njia. Unajua, wakati mwingi njia inaonekana imefunguka, imefungika. Hata Wanaisraeli walipoenda bahari ya Shamu, mbele kulikuwa na askari wa Farao, upande ile hawangeweza pita, mbele kulikuwa na bahari ya Shamu. Lakini kitu ambacho walihitaji kushinda vitu vingine sio nguvu ya kutoroka, walihitaji nguvu za Bwana, na nguvu za Bwana zikafungua bahari ya Shamu, na Mungu akatengeneza njia pahali hakuna njia. Mimi naona hata ushindi Mungu anatupa kupitia kwa nguvu zake. Mimi kwa wiki mingi nimeweza kuhubiri kwa kanisa, wiki chache sijaweza kuhubiri kwa kanisa, lakini sasa nimepata crusade mbili hapa na huko. Hapo ndio Mungu alitaka nihubiri. Kila kitu inafanyika kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu. Hata kwa boma yako saa zingine unasumbuka, saa zingine iko mambo mengine hata huwezi ambia mtu yako mwenyewe, lakini leo tunataka nguvu za Bwana. Nguvu za Bwana itatupa amani, itatupa nguvu na itatusaidia kushinda.
Tutake nguvu za Bwana. Kitu kingine, tutafute uso wa Bwana siku zote. Ni vizuri usikose ushirika, hapo ndio uso wa Bwana uko. Katika ushirika ndio Mungu anaenda kutenda jambo, na hakuna siku mimi nimejifunza na nimejua uso wa Bwana ukiwa, baraka iko. Hakuna pahali nimeenda pasto na nikaomba na hiyo boma ikabakia vile ilivyo. Lazima Mungu atafanya jambo jipya. Kila wakati mimi nikienda pasto natafuta uso wa Bwana, najua tukikanyaga hapa kuna kitu kipya kizuri kitafanyika. Penye iko uso wa Bwana kuna amani, penye iko uso wa Bwana kuna mabadiliko, penye iko uso wa Bwana kuna ushindi. Na mimi nawaambia penye tuko na uso wa Bwana pale kwa hiyo darasa tukae pale. Mungu kwa uso wake atatupeleka siku moja mpaka kwa kanisa, lakini tunakaa sio kwa kanisa, kwa uso wa Bwana. Na mimi naambia kila mmoja wenu hapa ni mjasiri kwa imani, na kila mtu amebarikiwa na Mungu kipekee kulete ikakuwa timu ambayo inaitwa Emmanuel Nasokol. Mimi nimehubiri pale pengi hapa, nimehubiri parokia tatu. Nilikuwa Tot Missionary Area Chesegon, nimekuwa St Andrews, nimekuwa Nasokol. But you are unique kwa sababu tunatafuta uso wa Bwana. Haitaka ni kuangalia tu ati umati mkubwa. Mungu akiwa nasi mambo yatafanyika. Na imani Mungu alichagua Nasokol ndio ikuwe kituo cha injili kuhubiriwa, na bado hajabadilisha. Sisi kupitia kwetu tutafikia kaunti hii na ulimwengu mzima. Tutafute uso wa Bwana, tutamani uso wa Bwana. Kitu kingine, tutamani kukumbuka maajabu yenye Mungu ametutendea. Angalia vile Mungu ametuinua akabariki kila mmoja wenu. Unajua saa zingine kusahau ni dhambi mbaya. Tunastahili kukumbuka penye Mungu alitufikisha. Na kila mtu usiangalia mwingine, wewe kumbuka yako mwenyewe, safari penye ulitoka. Mimi nimekuwa mwandishi kidogo. Siku moja Bishop aliwaambia, siku moja akiwa mdogo, nilikuwa naandika na yeye, anasema ya kwamba alikuwa akichunga ng'ombe. Bishop huyu mwenye ako hapa sasa, mimi naongea kwa niaba yake. Yeye alikuwa akichunga ng'ombe, na alipokuwa akichunga ng'ombe alisema alikuwa na umbo yake mzuri inaitwa Simba. Alipokuwa akichunga ng'ombe akaona umbwa imekuja kumzuia, yaani haitaki aende mbele. Yeye akashangaa nini mbaya, yaani ni nini imefanyika? Yeye akajaribu kwenda, umbwa imekuwa kali. Alipoangalia mbele akaona hii nyoka inaitwa cobra ilikuwa imeinua kichwa na ilikuwa tayari kutupa hiyo mate yake. Umbu akalinga kitu, nyoka ikatoroka, lakini alilinga kwa umbali. Kama ingefanyika angekuwa askofu saa zingine, lakini bado alikuwa anakumbuka chenye Mungu alimtendea. Mimi kila siku, ingawa watu wananiingilia, nakumbuka nilitoka kwa kunywa pombe, kwa kuvuta sigara na bangi. Mimi nakumbuka penye alinitoa na ninashuhudia, na hata kila mmoja wetu ako na ushuhuda. Nasema kumbuka penye Mungu alikutoa, na kila wakati usiku uwe na shukrani. Usiangalie mwingine, kila baraka ya kila mtu ni ya kipekee. Wewe fanya sehemu zako. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Nawaambia tutamani Bwana, tutamani nguvu zake, tutamani uso wake, na mwishowe tutamani kukumbuka yale aliyotutendea, na tuna imani atatutendea na ataendelea kututendea. Mi nakumbuka hapa Nasokol, ingawa nilipigwa, nakumbuka, lakini nakumbuka sasa nahubiri, na hata kesho nina imani nitahubiri.
Ninakumbuka Mungu amenifungulia njia, nikakanyaga shule kama tatu mwaka huu, na imani mwaka kesho nitakanyaga zote. Nina imani na mimi nakumbuka, kwa sababu Mungu alinitendea, nisife moyo. Kwa wakati wake Mungu atatubariki. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Nimetamani kufika hapa, nimekosa ushirika, nikasema leo lazima nifike. Basi na tuombe.